I want to tell you, it doesn't matter even if William Ruto appointed Farouk Kibet as chairman of IEBC, yeah, or Oscar Sudi as chairman of IEBC, he'll still lose. The vote against William Ruto, the margin will be so huge, I can tell you, nobody can do anything about it. The mood in the country.
Yeah. If you're gauging
If that IEBC tries to mess with the election,
Hey, y'all, come look at this.
there will be no country here. 207 will look like a Christmas party. I can tell you. And I want to implore those commissioners to be Kenyans, to be patriotic, and not to attempt to force William Ruto on the people of Kenya. It will not work. The people of Kenya will not accept it.
Wamunyoro, please don't talk about 2007, 2008. It seems you don't know what you are saying. Watu wetu walipitia mambo haitawahi rudiwa katika taifa la Kenya. Omba kura, tafuta namna yoyote. Tusi William Ruto, tusi Oscar Sudi, tusi Ichung'wah Kimani Ichung'wah, tusi everybody. Ropoka vile unaongea ara hata kwa mdomo, lakini usiongee maneno ya 2007, 2008. You are becoming too reckless. Yani unaongea vitu zingine za ajabu sana. You're not a leader, you are stupid. Hati unasema ati 2027 election sijui ikifanyika nini. Wewe, my friend, hata hutawahi kuwa chairman wa DIP. Mambo yako iliisha, that's why you are after. Chunga sana ulimi. Sisi viongozi ndio tunachochea wananchi.
So wakina Oscar Sudi, my friend, wamekasirika sana, wameita Gachagua mtu mjinga, mtu mwenye hana akili. Lakini wacha nikwambie, Rigathi has nothing to lose. Rigathi hayuko kwa pesa, Rigathi aenjoy. Unaona, wale watu wenye wanasema ni mjinga, hao ndio wajinga, hao ndio wenye wako kwa pesa. Hauwezi ukadanganya Wakenya ati ukiingia mama mboga watakuwa matajiri, alafu sahii mama mboga wanateseka. Ulisema ukiingia utashukisha kila kitu, vitu zilipanda maradufu. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, Oscar Sudi sasa hivi, my friend, ana breathe fire. Ana breathe fire baada ya Gachagua kuhojiwa na Oga Obinna on Friday saa 1 ya jioni, ladies and gentlemen. Huyu Gachagua, guys, aliweza kutapika maneno ambayo yamefanya watu wa UDA, viongozi wa UDA wamekasirika sana. Wanasema huyu mtu ni mjinga, huyu mtu hana akili, hawezi akazungumza hivyo. Guys, mnajua Gachagua ni nini alisema? Gachagua anasema ya kwamba ata make sure Ruto amekuwa ni one term president. Kwa sababu ya nini? Huyu President Ruto alimudanganya, alitumia uongo, akamanipulate, akamdanganyililia vile ambavyo Uhuru Kenyatta amemdhulumu. Gachagua asijue ya kwamba President Ruto ni kama ile nyoka yenye ilimkujianga Adam wakiwa na Eve katika ile shamba ya Eden, akammanipulate, akamdanganya, akamulilia. Inasemekana kila wakati alikuwa anakuja kwa Gachagua Ichaweri, anakuja anamulilia, anamuomba, "Please nisaidie, nisaidie kuomba." Yani huyu jamaa alikuwa analia mpaka machozi karibu alie damu bila yeye kudhani ama wakati aliona huu mtu ameokoka na bibi yake ameshikana na bibi yake, unaona, akaona basi huyu ni mtu mcha Mungu. So zile vitu zote zenye Ruto amekuwa accused of akaziweka kando. Sasa yeye akaanza kukontroliwa na feelings, akaingia kwa agreement na Ruto bila kuandikiana mkataba, my friend, akidhani ya kwamba Ruto ni mcha Mungu, my friend. Sasa Ruto walipochukua uongozi after kusaidiwa na Rigathi Gachagua, alimuruka kipetero kiyesu. Na baada ya kurukwa namna hiyo, Rigathi Gachagua amekuwa akifanya campaign ya Operation Angamiza Ruto, Operation Maliza Ruto, Operation Ruto One Term President. Unaona? So hiyo operation guys, wacha nikuambie, Ruto hakuwahi dhani ya kwamba Rigathi Gachagua anaweza kuwa popular vile ambavyo amekuwa popular. Rigathi Gachagua my friend amefanyiwa interview na Oga Obinna, interview yenye ilikuwa inawatchiwa na watu 38,000 my friend. Watu karibu 40,000 walikuwa wanamtazama live, kitu ambacho hakijawahi onekana. Rigathi Gachagua anasema uongozi wake my friend itakuwa ni ya maGen Z. Anaomba maGen Z wakuje wamsupport. Manake kila mtu anafeel uchungu wa nini wa hii government ya Ruto. Na amesema kama Ruto atajaribu kuiba kura mwaka wa 2017, anasema chenye kilifanyika 2007, ladies and gentlemen, hiyo itakuwa ni kama Christmas party. Anasema itakuwa worse kuliko 2007 akijaribu kuiba kura zake. Rigathi Gachagua baada ya kuona ya kwamba President Ruto sasa hivi hakuna vile anaweza tolewa, amengojea election kwa sababu sasa hivi bado miaka 2. Hizi miaka 2 zenye zimebaki anataka kukampeni visawasawa, na amesema tarehe 4 ana launch chama yake, chama mpya, chama ambayo inaunganisha Wakenya wote. Amesema atatumia mali zake zote, chochote chenye atakuwa nacho, amesema my friend atatoa ili aone President Ruto ameenda. Ni heri hata achukue hiyo uongozi apatie Gen Z wa rule, lakini Kenya isiruliwe na mtu kama Ruto. Gachagua aliomba Ruto msamaha. Gachagua alikuja kwa Ruto akamulilia kwa kanisa mbele ya bibi yake, mbele ya mapasta wengi sana, akamwambia my brother, hata kama nilikukosea naomba unisamee. Juu waliona hao watu kabisa wako serious, wanataka kumuimpeach. Akamulilia, akamuomba msamaha. Vile tu Ruto alikuwa anamulilia. Na kwa sababu yeye alikuwa mtu wa huruma, akahurumianga Ruto, akamuombeanga kura mpaka akakuwa president. Na unakumbuka hata wakati Uhuru Kenyatta alikuwa na handover kiti huko Kasarani, Rigathi Gachagua aliambia Uhuru Kenyatta, my friend, wewe ni mnyama. Ruto si kama wewe, Ruto si kama wewe. Ruto ata make sure hii utekaji nyara wa watu umeisha. Ruto sio kama wewe. Ruto ata make sure vijana wamepata. Oh, Ruto sio kama wewe. Uhuru Kenyatta my friend alikuwa humiliated pale hivyo Kasarani na Rigathi Gachagua, akidhani ya kwamba ati President Ruto ni mcha Mungu. So baada ya kumwomba msamaha President Ruto hakuwahi msikia hiyo msamaha yake, hakuwahi msamehe. In fact they went ahead na wakamuimpeach. Na unasikia huyu jamaa kuna wakati hata alikuwa poisoned karibu akufe. Just imagine. Paka unashindwa hata kama Ruto Rigathi Gachagua alikuwa mbaya namna gani, angengojea miaka 5 iishe, kwa sababu kama sio Rigathi Gachagua, Ruto angekuwa president bana, angekuwa president. Hata kama hawakushinda kura, waliiba. Alikuwa anaibiwa na Wakikuyu my friend. Wakikuyu wenye wanajua kuiba ndio walikuwa wanamsaidia kuiba. Mbona sasa hivi awageuke? Mbona sasa hivi awageuke? So Rigathi Gachagua anasema hata kama atakufa yeye ako ready kukufia wananchi. Lakini amesema Ruto my friend ni one term president whether he like it or not. So wakina Oscar Sudi my friend wamekasirika sana, wameita Gachagua mtu mjinga, mtu mwenye hana akili. Lakini wacha nikwambie, Rigathi has nothing to lose. Rigathi hayuko kwa pesa, Rigathi haenjoy. Unaona, wale watu wenye wanasema ni mjinga, hao ndio wajinga, hao ndio wenye wako kwa pesa. Hauwezi ukadanganya Wakenya ati ukiingia mama mboga watakuwa matajiri, alafu sasa mama mboga wanateseka. Ulisema ukiingia utashukisha kila kitu. Vitu zilipanda maradufu. Vikazi kwa vijana hakuna kazi. In fact hata zile zenye Uhuru alikuwa ameweka kwa vijana ulitoa. Linda Mama ulitoa. NHIF ulitoa. Tumeambiwa Adani amekuja na ingine ya SHA. Hiyo kitu ni ya Adani na haifanyi kazi. Just imagine.
Yaani Rigathi Gachagua amelia machozi mpaka, yani ukisikia vile Rigathi Gachagua ameongea na anasema mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana yenye na ambayo atakuwa anaanika tu polepole kadri siku zinavyosonga. Kumbuka 2017 iko mbali. Sijui kama mnanipata. Mambo sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. So sisi kama wana nini wa Mbeya, 2027 iko mbali, na sasa hivi sisi kama wapiga kura, sisi kama Wakenya ambao tunapenda nchi yetu, ladies and gentlemen, hata sasa tujui tutaamini nani, kwa sababu saa hii Ruto kweli ametufinya. Ruto saa hii ame make sure mtu mwenye ako chini hata waiamka. Ruto ame make sure, my friend, ana collect ushuru kila kona. Ame make sure ya kwamba mtu mwenye hana kakitu hata waiinuka. Hata sisi hatumpendi, lakini saa zingine unakaanga hivyo unasema heri hata huyo Ruto. Juu Gachagua unaona ameruka, amesema ya kwamba wakati shamba ya Uhuru Kenyatta ilikuwa inavamiwa, sio yeye alikuwa anatumana watu wavamie hizo shamba. Na nyinyi mlisikia vizuri kabisa kabisa Rigathi Gachagua akisema ya kwamba dynasties, hizo shamba wameiba ni shamba za wananchi. Yeye ndiye alikuwa anasema watu waende wachukue hizo shamba, my friend. Yeye ndiye alikuwa anasema. Lakini sasa hivi ameruka anasema ya kwamba sio yeye, yeye hakuwa na uwezo wa kutumana shamba ya Uhuru ivamiwe. Hizo ni vitu zilikuwa zinapangwa na nani? Na President Ruto, na yeye hakuwa na nguvu zozote za kukanya watu wasiende kwa hiyo shamba. Lakini hajawahi onekana mahali akikashifu watu wasifanye nini? Wasipore shamba za watu. Sisi tulikuwa tunaona tu watu wakilipwa huko Githurai, watu wanapewa shilingi 500 500 wakiingia kwa basi, na wanapewa mapanga waende wakate miti kwa shamba ya Uhuru Kenyatta, waende waibe kondoo na mambuzi. Tulikuwa tunaona, na wakati huo Ruto hakukuwa nchini Kenya, alikuwa amesafiri. Hatukuwahi ona Gachagua akiongea, hatukuwahi ona. Tulikuwa tunaona tu Gachagua akisema tutadili na nyinyi, wakati Raila alikuwa karibu kuuliwa huko hivyo Pipeline, wakati watu walikuwa wanamwaga maji kutoka juu ndio ili tulize moshi ya tear gas. Raila karibu auliwe, my friend. Wakati huo Gachagua alikuwa anasema na bado tunasikia ati mnataka kuandamana siku 4, haina shida, kujeni, we will deal with you. Rigathi Gachagua ndiye alikuwa anasema. Saa hii hata huwezi laumu. Mimi nasemanga mimi siwezi hata nikalaumu Raila Odinga, kwa sababu Raila Odinga hakuzaliwa ati apigwange tu na tear gas. Raila Odinga hakuzaliwa tu akuange mtu mbaya. Mtu anaweza amua kuwa mtu mzuri. Unaona? Sasa sisi saa hii juu tunaona Rigathi Gachagua sasa yeye ndio opposition leader. Tunataka tungoje tuone. Juu amesema we 2027, wacha nikwambie hii itakuwa moto wa kuotea mbali. Wewe unasikia Rigathi Gachagua anasema ati watoto walichomewa kwa kanisa, na hao watoto wazazi wao walipokuja walipopata watoto wanachomewa kwa kanisa. Imagine wenye walikuwa wamewachoma waliwachukua pia hata wao wakawaingiza kwa hiyo moto, wachomanikie huko ndani na watoto wao. Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Na akawacha Wakenya wakapigia mtu kama huyo, mtu ambaye ako na roho ya Kihitler apewe kura. Akakubali mtu mwenye ako na umwagikaji wa damu akalie kiti. Unapopatia mtu mwenye ni muuaji kiti, ladies and gentlemen, una expect nini in return? Una expect nini in return? Tangu lini fisi akachunga kondoo? Tangu lini simba akachunga kondoo? Hatujawahi ona. Huwezi ukapatia fisi kondoo ama mbuzi ichunge, my friend, itakula wote, itakula wote, ladies and gentlemen. Rigathi Gachagua hajaambia Wakenya ni nini kilihappenia kidole ya Msando. Kidole ya Msando, ladies and gentlemen, ilikatwa na ikaenda namna hiyo. Hizi stori zote, I hope labda before election ifike atakuwa amesema ni nini kilifanyikia Msando. Lakini as of now bado kuna vitu ambazo tunataka kuambiwa. Juu amesema ya kwamba ati kura hazikuibiwa, na sisi tunajua kura ziliibiwa. Unaona, sisi tunajua kura ziliibiwa, lakini Gachagua amesema kura hazikuibiwa, ati there is no way unaweza kuiba kura. Kwani hii dunia tuko wapi? Wakati baba kura zimeannouncewa kwa county level huko, wametangaza tu vizuri, Ruto amepata fulani, Raila amepata fulani.
Hiyo form 34A inatoka mashinani inakuja kwa form 34B. Inafika Bomas ikiwa kitu tofauti na chenye kilisomwa huko chini. Sasa ukisema ya kwamba ati kura ziibiwi, what do you mean? Kidogo hapo tunaona kama unaweza tudanganya hiyo part. Kama hata bado tukikupatia hii kiti bado utatudanganya tu. In whose hand are we safe? In whose hand are we safe? Morara mwenye tulikuwa na expect labda yeye ndiye atatukomboa, ndio huyo amechoka kutukanwa na Wakenya wenye walikuwa against yeye. Saa hii Morara ameamua kujiunga na wakina Kasipul Makoure. Eh? Wakina Makoure, ladies and gentlemen. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Inauma, inauma sana. Eh? Kasmuel Makoure. Sasa hivi wanacheka na wakina Morara Kebaso. Washanunuliwa, hakuna kitu mtafanya. What can you do? Saa hii PK Salasya na yeye pia naona ana campaign, anasema anataka kuwa president. Na already anakuwa funded na Illuminati. Illuminati. Kiongozi wa Illuminati, pastor wa Illuminati Kenya ndio anaonekana na yeye kwa gari ati wana campaign. Ladies and gentlemen, kuna vitu zingine uwanga tunaangalia hivi mpaka tunatingisha tu kichwa. Matiang'i na yeye tumeona amekuja pia, hata yeye anataka kusimama. Juzi my friend, umeona mauaji juzi imeletwa na KTN, inaonyesha jinsi ambavyo wakina Matiang'i wakishirikiana na OCS wa Kasarani walienda Nakuru wakaua vijana wa wenyewe, vijana wanne vibaya sana bila hatia. So hawa viongozi wote mkiangalia, mnaona kweli, kusema ukweli, ni wako na damu. Ni another option ndio hatuna ama ni nini guys? Kwa sababu my friend, mtu muuaji my friend akishachukua kiti hata kuua tu. Hakuna vile huyo mtu atakuachilia. Sijui maoni yenu ni gani guys, but mimi kwa upande wangu guys nasema hapo we have to think twice before tupatie Gachagua kura. Lazima tufikirie sana. Rigathi Gachagua anaweza hata aenda kutengeneza deal na watu waseme tu ya kwamba hata Amerika wanaweza kuja na waambie Rigathi Gachagua, tulisaidia Ruto kupata kura na ametugeuka. Wewe tunataka tukusaidie tutoe Ruto kwa kiti, na wewe utupromise utakapopata kiti tunataka utusaidie kufinya Wakenya vizuri. Utakubali? Rigathi ataitikia? Niambie Ruto mwenye alikuwa na kampeni nyingi akilia kwa makanisa, ni nini kili happen? Saa hii Ruto hataki kusikia Kenya Wakenya wanapitia. Hajali bwana. Ni uchungu sana. Thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.